Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema watendaji wa taasisi za serikali wana wajibu wa kutekeleza maagizo na maamuzi yanayotolewa na serikali kuu katika kuleta ufanisi wa kuharakisha maendeleo ya nchi. Dr. Mwinyi amesema hayo alipozindua mwongozo wa uwekezaji wa Zanzibar wa mfumo wa kielektroniki kwa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA Kiembe Samaki wilaya ya Magharibi, huku lengo la serikali ya kuzindua mfumo huo ni kuharakisha utoaji wa huduma rahisi kwa wawekezaji ikiwamo kusajili, upatikanaji cheti cha uwekezaji na huduma nyingine zinazotolewa na kituo hicho.
Maamuzi ya kuwekeza au kuvitoa visiwa vidogo vidogo kwa uwekezaji yameshachukuliwa. Si maamuzi ya kuanza au hatuna hoja tena ya kusema kwamba tunafanya au hatufanyi. Tumeshaamua, na mtendaji yoyote ambaye yuko serikalini ana wajibu wa kutekeleza maagizo na maamuzi ya serikali. Kwa hivyo mimi nitakupa rai nyingine waziri, badala kuwapeleka hawa Malta na kwengine wakatizame, we niletee mimi anayefanya hivi. Mimi najua pa kuwapeleka. Lengo la serikali ni kuimarisha na kuweka mazingira mazuri na wezeshi ya uwekezaji na biashara nchini kama ilivyoelezwa katika mipango yetu ya maendeleo ikiwemo Dira ya 2050, Mpango wa Maendeleo wa Taifa wa 21-26 na Ilani ya Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25. Kwa hivyo, hatua ya uzinduzi wa mwongozo wa mfumo wa kielektroniki wa One Stop Center ina madhumuni ya kurahisisha utoaji wa huduma kwa wawekezaji ikiwemo usajili, upatikanaji wa cheti cha uwekezaji na huduma nyingine zinazotolewa na kituo hiki. Ni matumaini yetu kuwa mfumo huu utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza usumbufu, kuongeza mapato na kupunguza gharama zinazomlazimu mwekezaji.
Baadhi ya viongozi waliozungumzia mfumo huo wamesema kwamba huo utasaidia wizara kutangaza zaidi Zanzibar kimataifa.
Hizi ambazo kwa pamoja zitaimarisha huduma na mashirikiano ya kiutendaji baina ya sekta tofauti zinazofanya kazi chini ya kituo kimoja cha wafanyakazi kwa maana ya One Stop Center. Hizi ni nyenzo muhimu katika kutekeleza majukumu yetu, pia zitatusaidia kutangaza fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar na kupunguza mianya ya ubadhirifu ambayo ingeweza kufanyika bila kuwepo na mifumo hii. Wizara yetu kupitia ZIPA ipo katika hatua ya mwisho ya kuandaa SDG Investor Map kama ambavyo imekwisha kuelezwa hapa, ambayo itasaidia kuonyesha maeneo ya uwekezaji yaliyopo Unguja na Pemba kuendana na mpango endelevu huo.
Lengo kuu la mamlaka ni kuhakikisha kuwa ZIPA inakuwa ni kitovu cha ubora kwa maana ya Center of Excellence katika kutoa huduma, ambapo mamlaka zote zinazosimamia uwekezaji Afrika na katika visiwa vidogo itakuwa ndio sehemu yao ya kujifunza. Na niseme hii kwa ushahidi, wameondoka kituo cha uwekezaji cha Congo DRC, walikuja ZIPA, walikuja Zanzibar kupata mafunzo maalum. Kwa hiyo inaonyesha tukiendelea, nchi nyingi zikiwemo Komoro na baadhi ya nchi nyingine zitakuja kupata uzoefu kutoka kwetu sisi.
Ni kutoka kule visiwani Zanzibar. Taarifa hiyo unaendelea kusikiliza Nipashe ya Radio 1. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wanawake wote na Watanzania kwa ujumla waendelee kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na matumizi ya teknolojia katika kujenga uchumi wa kidijitali. Ametoa wito huo jana wakati akizungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria mkutano mkuu wa tano wa mwanamke kiongozi kwa mwaka 2023 uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Wanawake wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na matumizi ya teknolojia katika kujenga uchumi wa kidigitali. Vile vile, serikali kwa kutambua umuhimu wa uchumi wa kidigitali imeendelea kubuni mikakati mbalimbali ambayo itaiwezesha nchi yetu kutumia vyema fursa hizi za kiteknolojia zilizopo katika kuinua uchumi. Na ili kutimiza azma hiyo, tayari mkakati wa taifa wa broadband wa mwaka 2021 mpaka 2025 ambao utawezesha asilimia 80 ya Watanzania kupata huduma za internet yenye kasi ifikapo mwaka 2025 Umeshaandaliwa. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea na maandalizi ya mkakati wa taifa wa uchumi wa kidigitali. Jitihada zote hizi ni katika kuhakikisha kwamba nchi yetu haibaki nyuma katika ulimwengu wa kidigitali. Wanawake, mjitokeze kwa wingi kushiriki katika programu hii, kwani imeendelea kuwa na matokeo chanya kwa washiriki na huleta mabadiliko makubwa na imeleta faida kubwa, na wengi wao wameshaingia kwenye nafasi kubwa za uongozi, lakini utendaji, na imeleta faida pia kwao wenyewe binafsi na jamii inayozunguka. Mbili, nitoe rai kwa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kuendelea kutoa mafunzo haya ya uongozi kwa wanawake pamoja na kuendelea kuwa vinara katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikia maeneo ya kazi. Tatu, nitumie fursa hii kuzihimiza kampuni kutunga sera zinazojali usawa wa kijinsia na kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele katika uongozi ili kuwapa nafasi ya kushiriki kutoa maoni na maamuzi, kwani mtazamo wao katika masuala mengi umekuwa muhimu sana katika utendaji wa siku hadi siku. Nne, kampuni zilizopo ziweke sera na mifumo yao katika matumizi na ulinzi wa kidigitali, zihakikishe kwamba zinaendana na sheria, sera za nchi, lakini pia kufanya uwekezaji kwenye teknolojia kwa maendeleo ya nchi yetu vile.
Na mkutano huo uliambatana na mahafali ya 8 ya programu ya mwanamke kiongozi ambapo jumla ya wahitimu 65 walitunukiwa vyeti. Unaendelea kusikiliza Nipashe ya Radio 1. Katika maandalizi ya kuvutia watalii watembelee Tanzania, ubalozi wa Tanzania nchini China umeandaa ziara ya mawakala wa usafiri, waandishi wa habari na wapiga picha kutoka China kutembelea maeneo ya vivutio vya utalii vya Tanzania mwishoni mwa mwezi Machi. Balozi wa Tanzania nchini China Mheshimiwa Mbelwa Kairuki amesema kupitia ziara hiyo matarajio ni kuona watalii wa China wanapata taarifa kuhusu vivutio vya Tanzania na hatimaye wachague kutembea nchini Tanzania. Na hii ni mara baada ya wizara ambayo inahusika na utalii kuifungua China kwenda kutembelea ama wananchi wake wa China kuruhusiwa kwenda kutembea katika nchi takriban 40.
Ni kweli Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China imetangaza nchi 40 ambazo raia wake wanaruhusiwa kwenda kutalii kwa makundi. Itakumbukwa kwamba mwaka 2019 mwezi Disemba, baada ya mlipuko wa Uviko 19, China ilifunga mipaka yake na ilisitisha raia wake kwenda kutalii nje ya nchi ili kudhibiti maambukizi ya Uviko 19. Sasa tangu wakati huo walikuwa hawajaruhusu raia wake kwenda nje kwa shughuli za utalii. Walikuwa wanaruhusiwa na wale wanaenda kwenye shughuli za biashara na mambo mengine, lakini utalii walikuwa wamezuia. Sasa tangu wamesitisha masharti ya udhibiti wa Uviko 19 mwezi Februari mwaka huu, China imeanza kidogo kidogo kufungulia ruhusa raia wake kutembelea nchi walizochagua wao. Kundi la kwanza la nchi zilizoruhusiwa kutembelewa na watalii kutoka China lilikuwa na nchi 20 na lilitangazwa mwezi Januari. Sasa kundi la pili lina nchi 40 na limetangazwa siku ya leo na Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China. Tunafurahi kwamba nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo zilizochaguliwa na kutangazwa siku ya leo. Kwa hiyo hii ni habari njema, na sasa kazi kwetu kujipanga kwa ajili ya kupokea idadi kubwa ya watalii kutoka China. Kama mnavyofahamu, China ni soko kubwa la watalii. Kwa mwaka watu zaidi ya milioni 120 wanakwenda kutalii nje ya nchi, na kwa hiyo kila nchi duniani inatamani kuwa na nafasi hiyo ya kupokea watalii kutoka China. Kwa hiyo nchi zote hizi 60 ambazo zimefunguliwa sasa hivi zitakuwa zinafanya kila jitihada kuwavutia watalii waende kwao. Kwa hiyo sisi kuwemo miongoni mwa nchi 60 ni jambo la furaha, jambo la faraja, lakini maana yake ni kazi kubwa lazima tuifanye sasa kujitangaza katika soko la China ili watalii wachague kuja Tanzania na sio kwenye zile nchi 59 nyingine. Kwa hiyo hii ni jukumu letu kama ubalozi, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo tour operators, travel agents, airline, mahoteli, wote lazima tushirikiane kwa pamoja kuweka mazingira mazuri ya kuwavutia hawa watalii Kutoka China. Sisi kwa upande wetu ubalozini tumeanza jitihada mbalimbali. Kama mnavyokumbuka mwaka jana mwishoni tuliweka matangazo mbalimbali ya utalii ikiwemo filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ndio alikuwa kiongozi wake. Tulitafsiri kwa lugha ya Kichina na kuhakikisha inaonyeshwa kwenye vituo vya televisheni mbalimbali duniani na I mean hapa China. Sasa hatua nyingine ambayo tunaendelea nayo sasa hivi, mwezi huu wa Machi mwishoni tumeandaa ziara ya travel agents, mawakala wa usafiri, watu wa vyombo vya habari, wapiga picha na bloggers wa China kutembelea Tanzania mwezi Machi mwishoni, na watatembezwa kwenye vivutio vya utalii vya Tanzania ili wavione, wavifahamu na hatimaye wakirudi China waitangaze nchi yetu na kwa travel agents wauze package za Tanzania. Kwa hiyo
Vijana wanaohitimu mafunzo ya jeshi wametakiwa kuepuka kutumia vibaya mafunzo hayo kwa kurubuniwa na mtu ama kikundi cha watu kwa kujiunga na vikundi vya kigaidi ama kutumia mafunzo hayo kujihusisha na vitendo vya kihalifu katika jamii, ambapo wametakiwa kuwa wazalendo na kudumisha umoja katika taifa. Hii ni taarifa yake Michael Msilo.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kongwa Bwana Remidius Mwema wakati akifunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea waliokuwa wakipatiwa mafunzo katika kikosi cha 834 KJ Makutupora, mafunzo yaliyopewa jina la Operation Venance Mabeyo.
Jambo hili mlizingatie. Hatuwatengenezi kwenda kufanya maovu. Nataka muelewe hili. Hatuwatengenezi kwenda kuwa watovu wenye maadili mazuri katika nchi hii. Hatuwatengenezi kwenda kuwa wazembe. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu kwamba vijana hawa tukute siku moja panyarodi amekamatwa na kijana huko hapo. Maanake unakuwa hujatendea nafasi hiyo hata kidogo. Kwa hiyo tunatarajia mwende mkawe watu wa kubadilisha jamii. Lakini wale wanaotenda maovu katika jamii wasiwabadilishe nyinyi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Erasmus Bwegoge amesema mafunzo hayo yalianza Novemba 2022. Lengo ni kuwajenga vijana katika uzalendo, utii na kuwapa stadi za kimaisha.
Tunawaasa kokote mtakoenda mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu vijana. Mjiepushe na ulevi, mjiepushe na utumiaji wa madawa ya kulevya.
Wakati wa mafunzo ya vijana yakiendelea, kikosi chetu kilipewa jukumu la kulima mashamba ya alizeti ekari 700 ikiwa ni sehemu ya mpango maalum wa kilimo mkakati ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ninawashukuru sana vijana hawa, kwani zoezi la kusafisha shamba, kupanda, kupalilia pamoja na matunzo ya shamba hilo limefanyika.
Nao baadhi ya vijana waliohitimu mafunzo hayo wameahidi kwenda kufanya kwa vitendo na kuonyesha mabadiliko katika jamii.
Mafunzo yalikwenda vizuri, yametunufaisha kiukweli. Wametufundisha mambo mbalimbali ambayo yanatuwezesha kwenye jamii. Tena kwenye jamii itaenda kuelimisha mambo kadha wa kadha ikiwemo nidhamu, usafi.
Tumejifunza uaminifu, utii na uhodari katika taifa letu, na tumejifunza kujenga taifa katika nyanja mbalimbali ikiwemo kilimo, ufugaji, ufundi na kila kitu ambacho kinaweza kulijenga na kukuza uchumi wa taifa letu.
Kutoka Makutupora jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo.
Shukran Michael Msilo kutoka huko Dodoma. Na sasa ni kule Shinyanga. Vyama vya msingi vya ushirika 57 vya wilaya ya Kishapu vimetangaza kujitoa kwenye chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Shinyanga Shireku kwa madai kwamba vyama hivyo vimekuwa vikikosa stahiki pamoja na huduma kwa wakulima. Frank Mshana ana taarifa zaidi.
Awali kabla ya hali hiyo kutokea, meneja wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Shinyanga Shireku amelazimika kusoma barua iliyotumwa na mkurugenzi mtendaji wa Kishapu ikionyesha nia ya vyama 57 vya msingi vya ushirika kujitenga.
Kuhusika na somo tajwa hapo juu, ofisi yangu imesimamia mikutano mikuu ya vyama vya msingi vya kilimo na masoko AMCOS 73, ambapo katika mikutano 46 ya vyama hivyo ilijitokeza hoja kutoka kwa wakulima wa pamba ya uanzishaji wa chama kikuu cha ushirika katika wilaya ya Kishapu.
Lakini nyuma ya pazia kuna sababu zinazosababisha vyama hivyo kutaka kujitenga, na hapa baadhi ya wanachama wa ushirika kutoka pande zote wanaeleza.
Sisi tumeona ni busara Na pia ni kusogeza huduma karibu kwa wadau wanaoshughulika na kilimo na pia kwa ajili ya huduma za wananchi, kwa sababu kwanza tunapokuja mkoani Shinyanga huku ni mambo mengi tunapungukiwa. Kwa mfano, tunavuna pamba, tunakusanya tani 21,000, lakini tani 17,000 yote ni ya Kishapu. Kwa hiyo eneo lingine lote linakuwa na tani 4,000 tu.
Hapa naona zinapigwa pigwa, mara kujigawa, mara si kufanyaje, lakini barua inasema mmeamua kuunda. Kuunda hakuna anayewaingilia, unda na sheria inaruhusu unda. Kwa hiyo ndugu zangu, sio swala rahisi hicho, lakini swala la msingi mno, lina maslahi makubwa sana kwa wakulima.
Baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa shirikisho la vyama vikuu vya ushirika nchini wakatoa ushauri wao juu ya jambo hilo.
Kwamba vyama 57 vya Kishapu vinahitaji kujiondoa na kuanzisha chama kikuu cha kwao. Sheria iko wazi, inaruhusu. Swala hili haliwezi likazuiliwa. Swala hili linawezekana, kila taratibu zifuatwe.
Tutafute mkutano mwingine lije kwa utaratibu ule ulioelezwa kwenye sheria yetu ya ushirika namba 6 pamoja na kanuni zetu. Na mimi naunga mkono kwamba kwa kweli ni jambo jema, kwa sababu kujiunga ni hiari, sio tu chama kwenye sheria, hata kwenye chama chako cha msingi ni hiari yako kujiunga. Hata ukitaka kujitoa ni hiari yako pia.
Nikiripotia Nipashe ya Radio 1 kutoka mkoani Shinyanga, naitwa Frank Mshana.
Tunatoka Shinyanga tuelekea kule mkoani Mara kwa taarifa hii ya tanzia. Mwandishi wa habari na mhariri wa magazeti ya The Guardian na Nipashe kanda ya Ziwa Richard Makore amezikwa nyumbani kwao katika kijiji cha Remung'orori wilaya ya Serengeti mkoani Mara, ikiwa ni siku chache tu tangu kupoteza maisha katika ajali ya basi iliyotokea mkoani Geita. Wellington Masele ana taarifa zaidi.
Huduma ya mazishi imefanyika kwa kuwashirikisha wananchi pamoja na wadau wa tasnia ya habari wakiongozwa na mhariri msaidizi wa magazeti ya The Guardian Apson Ruhago aliyewakilisha vyombo vyote vya kampuni ya IPP Media.
Kwanza kutoa pole nyingi sana kwa familia, wanahabari wa mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla waliomfahamu Richard kwa namna tofauti. Richard ameondoka, lakini kuna mambo muhimu sana ya kujifunza kutoka kwa Richard kwa kila mtu. Alikuwa anapenda sana kazi yake kwa kweli, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kazi ile ndiyo iliyomleta duniani afanye. Hata maandiko matakatifu yanasema tufanye kazi. Kwa Richard alipenda kazi yake na alikuwa anafanya.
Tutamkumbuka kwa ujasiri, na mara nyingi alikuwa kama serikali alipenda kutukumbusha wajibu wetu. Alikuwa jasiri mwenye kuweza kutumia kalamu yake kuitetea jamii. Kwenye hilo alikuwa vizuri sana. Ndugu Richard Makore hakusita kutuambia kwenye zahanati fulani pale, mbona hichi hakipo, kwa kutumia kalamu yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa tasnia ya habari wakiwemo waliokuwa wakifanya kazi na marehemu Richard Makore wamepata fursa ya kuzungumzia namna ambavyo msiba huo umeacha pengo katika tasnia ya habari.
Tunapopoteza mwandishi tunakuwa tumepoteza nguvu kubwa sana ambayo tulitumia gharama kubwa katika kuwekeza. Kwa hiyo hii inatuumiza na tunatamani tungekuwa na uwezo, tungetamani aendelee kuwepo ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa kile ambacho tumewekeza katika kazi yake ya uandishi wa habari. Wito wangu kwa waandishi wa habari wote Tanzania, tusisite kuendelea kutekeleza majukumu.
Wale ambao wamefuatilia utendaji wake wa kazi, Richard amekutana na mikiki mikiki katika kazi zake kwa sababu ya kusimamia ukweli. Ni mtu ambaye unaweza ukaona hata mwisho wake umekuwa vile vile kwamba amepotelea akiwa kazini. Alikuwa anaenda Geita kwa ajili ya kazi, lakini bahati mbaya ndio hivyo, ajali imechukua uhai wake.
Richard Makore alizaliwa mwaka 1974.